Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Ni siku ya Ijumaa Agasti 12 mwaka 2022 ambayo kwa ratiba ya mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga alipaswa kuwa nchini Cameroon kwa shughuli za kihuduma. Lakini Mungu alimwekea mzigo wa kuliombea taifa la Kenya na kupitia maono ambayo yalimlazimu Nabii SS Rolinga kuahirisha safari ya huduma ili kuzungumzia ujumbe huo.
Unaweza ukaamini kwamba Mungu
You may believe that God,
amezuia trip yangu kwa kitu kidogo, anasema lazima ubaki uende madhabahuni uombe.
He stopped my trip for something small and said, you must stop to go to the altar and pray.
Lazima ukae kwenye maombi.
You must stay in prayers.
Na sasa hivi nitakiwa niwe Kameruni.
Right now I was supposed to be in Cameroon.
Lakini cha ajabu nimerudishwa
But strangely, I was returned.
na tiketi imekanseliwa.
The ticket was cancelled.
Kwa unaweza ukapanga kwenda sehemu, lakini Mungu hataki uende hapo kwa muda huo, kwa siku hiyo, kwa masaa hayo.
You may plan to go somewhere, but God knows your purpose in that time and that day.
Baada ya subira ya takribani siku 6, hatimaye mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Kenya, Wafula Chebukati, ambaye tangu kuanzia kwa harakati za uchaguzi mkuu nchini humo, jina lake limekuwa likitajwa kwenye vinywa vya Wakenya wengi, anatokea mbele ya umma katika viwanja vya Boma jijini Nairobi. Ujio wa Chebukati mbele ya macho ya watu Jumatatu ya leo Agasti 15 mwaka 2022 unakuja huku kukiwa na shauku kubwa sana kwa Wakenya na wafuatiliaji wa siasa za nchi hiyo.
Good evening.
Wafuatiliaji wa siasa za nchi hiyo kwa ujumla, huku kiu kubwa ikiwa ni kutaka kujua
Of the Republic of Kenya under the provisions of Article 138 of the Constitution in the presidential election held on 9th of day of August 2022. And I'll proceed to sign the certificate. I invite the president-elect to come forward and receive his certificate. Not been stamped, eh? I will stamp it. Okay.
matokeo ya nafasi ya urais kwa mwaka huu nchini Kenya yamekuwa na mvuto wa aina yake kutokana na sababu kadhaa ambazo kwa uchache ni kumbukumbu ya kile kilichotokea mwaka 2007 na kusababisha mauaji ya watu kadhaa wasio na hatia. Lakini pili, mchuano mkali uligubikwa na sababu nyingi za kisiasa ikiwemo mapatano ya ghafla baina ya rais anayemaliza muda wake, yani Uhuru Kenyatta, na waziri mkuu mstaafu na kiongozi wa chama kikuu cha upinzani Raila Odinga kupitia kauli mbiu maarufu ya handshake. Wakati hayo yakiendelea katika uchaguzi wa Kenya ambao mara zote kila aliyekuwa akifuatilia, Wakenya wenyewe pamoja na wagombea hawakuacha kusisitiza kuliombea taifa hilo ili kufanikisha zoezi zima la uchaguzi na hatimaye Wakenya kurejea salamu katika shughuli za kulijenga taifa lao. Wakati hayo yakiendelea katika uchaguzi wa Kenya ambao mara zote kila aliyekuwa akifuatilia, Wakenya wenyewe pamoja na wagombea hawakuacha kusisitiza kuliombea taifa hilo ili kufanikisha zoezi zima la uchaguzi na hatimaye Wakenya kurejea salamu katika shughuli za kulijenga taifa lao. Kwa hapa Tanzania, kama majirani wenye historia za urafiki na undugu kwa muda mrefu, Mungu amekuwa akilitumia taifa hili katika kuzungumza kwa habari ya mambo mengi sana nchini humo. Mimi na wewe ni mashahidi wa muda mrefu namna ambavyo Mungu amekuwa akimtumia mtumishi wake, mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga wa kanisa la Omega Ministries Church of All Nations lililopo Mbezi Beach, Africana jijini Dar es Salaam kwa habari ya taifa la Kenya.
Sema e Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema e Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Tunaombea Kenya.
We pray for Kenya.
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 Kenya iwe ya amani.
Kenya should have peace.
Uchaguzi wake uwe wa amani.
The election should be of peace.
Uongozi wake utakaopatikana uwe uongozi utakaowaongoza wa Kenya katika hofu ya Mungu na kumjua Mungu.
Its leadership that will be found should be a leadership that will lead the Kenyans in the fear of God and knowing God.
Katika jina la Yesu, kila roho zote za mapambano, kumwaga damu, nguvu za giza, shetani uliyepanga mabaya juu ya Wakenya, tunawapiga we shetani, tunakuangusha kwa jina la Yesu, tunakuangusha kwa moto, tunakudondosha chini.
In the name of Jesus, every spirit of attack, to pour blood, the power of darkness, devil that is plotting away upon Kenyans, we attack you, devil. We pull you down in the name of Jesus. We bring you down by fire. We bring you.
Katika semina maalum zilizoratibiwa na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga nchini Kenya kwa vipindi tofauti, Mungu amekuwa akisema na taifa la Kenya.
Wasingiziaji, unashangaa ugomvi kwenye familia, nataka kupatana, ampatani.
The conflict in the family,
Ukisema tukae kikao tuelewane, mimi sitaki tuelewane. Kumbe shetani yuko hapo.
don't want agreement. Devil is there.
Shetani anapoona mmefarakana kwenye familia, yeye ndo anakuwa rahisi kupenyesha vitu vyake.
When the devil sees division in the family, it's easy to brought his things in.
Familia ya Kenya ambayo baba au wababa wa Kenya, lazima ifike hatua mjue shetani yuko katikati katika kazi hiyo inayoendelea.
Families of Kenya. That father or fathers in Kenya must reach the point. No, devil is in the middle.
Biblia inasema kwenye Zaburi 135, anasema ndugu wakikaa pamoja kwa upendo na amani ni kama mafuta ya Haruni yachuruzikavyo kutoka ndevuni mwake mpaka kwenye pindu zako. Anasema na huko ndiko nilikoamuru baraka. Kama mko hapa ampatani, na kama mnanisikia, iwe ni serikali ya maseneta, wabunge, sijui watu wa kaunta, sijui wawakilishi wa wanawake, sijui Ikulu pale, kama mpatani, na waamuru kuanzia leo kwa jina la Yesu, mkapatane kwa jina la Yesu.
If you're here and you don't have agreement, and if you're hearing me, if the government or senate or the members of parliament, women representatives, there's no reconciliation. I begin today the you reconcile in the name of Jesus Christ.
Hakuna mchawi Kenya, hakuna mganga Kenya, hakuna shetani Kenya.
There's no witch in Kenya. There's no divine in Kenya. There's no devil in Kenya.
Shetani wetu ni roho ya mafarakano ambaye hatutaki mmoja ashuke, ili tupatane na baraka ziamuliwe kwenye nchi yetu.
Our devil is spirit of separation who doesn't want that to make agree and the blessing commanded in our country.
Leo naongea kama mjumbe wa Agano Jipya na kama nabii kwamba hivi, kati ya mmoja asiyekubali kushuka, Mungu anaenda kuinua ghadhabu na hasira.
I'm talking like a messenger of the New Testament and like prophet that one does want to humble, to rise wrath and anger.
Kenya lazima muombe.
Kenya, you must pray.
Nataka niwaachie ujumbe.
I want to leave message here.
Kenya lazima muombe.
Must you pray?
Kati ya hao wakakataa mmoja kushuka chini na ikatengenezwa amani.
Between those, no one does not humble. And if there is peace made,
Kenya, we are in trouble.
tuko kwenye shida.
Mungu angalie tu watakatifu wake.
God should look for his saints.
Lakini naomba Wakenya tuombe
So I'm praying that Kenyans, you should pray.
ili amani ya Kenya isimame, mapatano ya Kenya yawepo.
That peace in Kenya should stand. Agreement.
Maana Bwana anasema ni kama mafuta ya Haruni yachuruzikavyo kutoka ndevuni mwake mpaka kwenye pindo lake, na anasema huko ndiko nilikoamuru baraka.
Because God said, like, from that's why he commanded the blessings.
Shetani anajua Kenya ni Kenya ya baraka.
Devil knows the country of blessings.
Vizazi vya Kenya ni vizazi vya watu wenye akili nyingi, vizazi wa watu wanaompenda Mungu.
Generations of people who are brilliant.
Ndio maana ameinua mafarakano kwenye ngazi kubwa ya juu,
Generations of people love God. That's why he has brought up afflictions in the higher level.
na kila mmoja ni nunda.
And everyone,
Watu wenye pride, wasiokubali suluhu, wasiokubali kunyenyekea, wasiokubali kushuka.
kiburi, they don't want solutions. They don't want to be humble. They don't want to humble.
Mimi nataka nikwambie hivi.
I want to tell you this.
Yesu akasema yeyote atakayetaka kutawala awe kama mtumwa, na atakayetaka kuwa mkuu awe sawa na mtoto.
Jesus said, if you want to rule, you should be like a servant. If you want to be great, you should be like a child.
Mimi nawaomba nyie mliokaa huko juu, mmoja wenu anayetaka Mungu amtumie, na kama unataka Mungu akutumie na unataka Mungu akupe neema kubwa ya kuiongoza Kenya na kuwa na heshima ndani ya Kenya, sikia neno la Bwana kutoka katika kinywa cha nabii kwamba jishushe, uwe chini, alafu tengeneza, alafu baada ya hapo wewe na vizazi vyako ndio itakuwa chain ya kuwaongoza wa Kenya.
I'm requesting those who are on top. One of you want God to use you. You want God to use you. God to give you big grace to lead Kenya, to have respect in Kenya. The word of God from the mouth of prophet that humble yourself, be under, then take after that, you and your generations to the chain of you leading Kenya.
Katika mwendelezo wa Mungu kuzungumza na Kenya kupitia kinywa cha Nabii ssrolinga, tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022, ikiwa ni siku moja kabla ya zoezi la upigaji kura kuanza, ambayo ni Agosti 9 mwaka 2022. Mungu pia alisema kupitia kinywa cha mtumishi wake, mtu wa Mungu Nabii ssrolinga. Kwa ukubwa, ujumbe wa Mungu ulisisitiza kuliombea kwa mzigo taifa la Kenya ili kuepusha kila mpango wa uovu wa adui shetani.
Kila mmoja tunatakiwa kuombea
I think everyone is supposed to pray for the neighboring nation, that Kenya, and God will intervene.
taifa la jirani zetu Kenya, na Mungu ataingilia kati. Na mwisho wa siku utashangaa utulivu, amani na hali fulani shwari kabisa ambayo watu watajiuliza hii ndio Kenya ya uchaguzi za miaka mingine, lakini kwa sababu Mungu atakuwa amenyosha mkono wake.
At the end of the day, you'll be amazed his patience, peace, and a certain good condition that people ask themselves, is this Kenya of the other elections? But it's because God will have raised his hand.
Kilichonileta mbele yako hii leo kupitia makala haya maalum ni hiki ambacho dunia nzima inashuhudia kufuatia mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Kenya, Wafula Chebukati, kutangaza rasmi matokeo ya urais ambayo yamempatia ushindi ndugu William Ruto kuwa rais atakayeliongoza taifa la Kenya katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Kama Biblia inavyosema, mwisho wa jambo ni muhimu kuliko mwanzo. Ndicho kilichotokea hii leo wakati Kenya ikiandika historia mpya baada ya kutii sauti ya Mungu kwa kuomba kwa bidii. Hakika yupo Mungu wa mbinguni asikiaye maombi ya watu wanapoomba. Hakika neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Amos 3 mstari wa 7 ya kuwa Mungu hatofanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa maneno haya, kilichobaki kwa sasa kwa taifa la Kenya ni kuweka tofauti za kisiasa pembeni na kusimama na jambo moja tu, kwamba Wakenya ndiyo washindi na hivyo kuendeleza shughuli za kuijenga taifa lao. Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.